Amezaliwa mwema, amezaliwa Yesu.
Amezaliwa Yesu, amezaliwa.
Yesu mwema.
Amezaliwa Yesu, amezaliwa.
Elena vigelegele kwake amezaliwa. Amezaliwa Yesu, amezaliwa Baba
Amezaliwa Yesu, amezaliwa.
Yesu
Amezaliwa Yesu, amezaliwa.
Moyoni mwangu Yesu amezaliwa. Amezaliwa Yesu, amezaliwa Baba
Amezaliwa Yesu, amezaliwa.
Amezaliwa.
Amezaliwa Yesu, amezaliwa.
Oh, amezaliwa Yesu maishani mwangu. Amezaliwa mwema, amezaliwa Baba
Amezaliwa Yesu, amezaliwa.
Baba
Amezaliwa Yesu, amezaliwa.
Oh, tushangilie, tufurahie.
Yesu amezaliwa.
Baba mwema.
Hadi sisi. Amen.
Amen.
Hiyo sio kazi yetu sisi tulioambiwa na Mungu, bali kazi ambayo tulipewa ni kwa ajili ya kulitangaza jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Hicho ndio kitu ambacho natakiwa tukifahamu wapendwa. Haitakiwi mtumishi wa Mungu anakuja anasimama, na mimi huwa nakuwa, mimi unajua Mungu amenipa karama mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi unaweza ukaniona ni mwalimu, unaweza ukaniona ni mchungaji, unaweza ukaniona ni mwinjilisti. Inategemeana na jinsi Roho wa Mungu kwa siku hiyo ataamua kunitumia vipi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna wakati nitafundisha, kuna wakati nitahubiri, kuna wakati nitatoa unabii kulingana na Roho wa Mungu atakavyosema na mimi. Kwa sababu hivi vitu hatufanyi kwa kupenda sisi, bali jinsi kuzaliwa. Alipotaka kuzaliwa pale kulikuwa na maandalio gani? Mama umekatika? Afadhali. Afadhali umekatika ili nitumie sauti yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kitu ambacho nataka niwaambie wapendwa wa Mungu, kwanza kabisa tujaribu kusoma Biblia vizuri na tuielewe. Haleluya. Kwa sababu dunia sasa hivi tayari imeshaharibika. Makanisa yamekuwa mengi. Kuongezeka kwa kanisa sio tatizo, lakini kuongezeka kwa watumishi wa uongo ni tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mnanielewa wapendwa. Kuongezeka kwa kanisa sio tatizo. Tatizo lipo kwenye kuongezeka kwa watumishi wa uongo. Lakini unawezaje kuwajua watumishi wa uongo? Biblia inasema kwamba pimeni roho zao, na utawapima na kuwagundua kwa kusoma neno la Mungu. Si kama tunaelewana?
Amen.
Leo hapa ninaweza nikawachambulia vitu mkaweza kushangaa. Amen. Labda tu niwape mfano mchache huu kabla sijaenda kwenye hii, kwa sababu nadhani bado hatuwezi kwenda nyumbani, mvua zinanyesha au tunakatiza? Si hatukatizi. Sasa ngoja niwadokolee hiki kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe pamoja, kuna kitu ambacho tutajifunza leo. Kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu huwa anafananishwa na vitu mbalimbali. Mmoja anafananishwa na maji. Si unanielewa? Tuko pamoja? Roho Mtakatifu anafananishwa na nani? Na maji. Na ndio maana Yesu alisema kwamba mimi ndimi maji ya uzima. Atakayekunywa maji nitajenga chemichemi katika mwili wake, na yeye atakuwa na kububujika uzima, hata kama akipata, hataweza kupata nini? Kiu tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe Roho Mtakatifu ni nini? Ni maji. Haleluya.
Amen.
Anafananishwa na nani? Na maji. Lakini pia Roho Mtakatifu anafananishwa na vazi. Sisi tunaelewana wapendwa? Vazi. Ukikumbuka kwamba kwenye kitabu cha Mathayo na Luka utaona pale kipindi Yesu anapita, kuna mama mmoja alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Haleluya. Akasema kwamba mimi sina haja ya kumwona Yesu, lakini kwa imani yangu nilionayo nikigusa tu vazi lake lazima nitapona. Si unanielewa? Kwa maana kwamba Yesu alipopita katika makutano, alipogusa tu vazi lake, ile damu ikakatika pale pale. Kumbe kuna nguvu katika vazi la mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Sisi tunaelewana? Mtumishi wa Mungu vitu vyake vyote vina nini? Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 13, 17 na kuendelea kule. Kianzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona kwamba kipindi ambapo Samueli alikuwa ametumwa na Mungu kwenda kumpaka mafuta Daudi. Tunanielewa? Aliambiwa kwamba chukua pembe na ujaze mafuta ukampake nani? Daudi mafuta. Sasa hapo twende kwenye mafuta, hapo ndio nataka nitoe kitu. Hapo nilikuwa nakuandalia kwenye mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Naombeni tuwe makini sana wapendwa. Tumesema kwamba Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta, si ndio? Roho Mtakatifu anafananishwa na nini? Na mafuta. Na sisi wa Kristo tunasema kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu, si ndio? Tuko pamoja?
Amen.
Si ndio tunavyojua? Kumbe mafuta ni Roho Mtakatifu. Sasa leo watumishi wengi wengine wanatumia mafuta mpaka wanaamua kumimina mafuta chini, unayakanyaga. Je, unamkanyaga Mungu, unakanyaga mafuta? Si kama unanielewa?
Haya mafuta unayakanyaga chini, unakanyaga Roho Mtakatifu. Naombeni tuelewane. Nimeamua niwagusie, sio somo la leo, lakini naamua kuwapa vitu. Unapokanyaga mafuta, unakanyaga mafuta, unamkanyaga Roho Mtakatifu.
Mafuta.
Unapomimina mafuta, unaambia unawaita watu, kwa mfano nimimine mafuta hapa, unaambia njoo nimkanyaga. Unakanyaga mafuta, unakanyaga Roho Mtakatifu.
Mafuta. Mafuta.
Tumesema kwamba Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta. Na mafuta yanatumika kusimika wachungaji, kuinua wafalme, kufanya vitu kama hivyo. Sasa leo tunapotumia mafuta kwa ajili ya kukanyaga, ambaye ni Roho Mtakatifu, unamkanyaga. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sisi tunaelewana? Yaani hata kama usipokubali imepenya. Katika ibada ambazo mimi naweza nikakuruhusu uende zozote, nenda, lakini sio ibada za kukanyaga mafuta. Unaona hii Biblia? Unaona hii Biblia? Naomba hii Biblia. Ngoja nikwambie, hii Biblia ina kila kitu. Ina mafunuo, ina miujiza, ina nini, kila kitu kiko huko. Sawa, sikatai, kuna mafunuo. Hiyo ipo. Mafunuo yapo. Si ndio? Na nikwambie ukweli, hata kama uwe na nguvu kiasi gani za utumishi wa Mungu, Mungu hawezi kukupa mafunuo mbali na neno lake. Yaani hawezi. Atabezi tu humu humu. Sasa niambie kwenye Biblia ni wapi alikanyaga mafuta? Utakuwa umenisaidia. Hiyo ilikuwa ni introduction. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Weka akilini ifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kwenye maandalio ya Yesu Kristo. Twende tukasome kitabu cha Luka. Luka 1 mstari wa 26 mpaka 38. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa.
Amen.
Ndio maana nawaambia huu mkutano kuna vitu vingi sana mtaweza kujifunza. Roho wa Mungu amenihakikishia hivyo. Tutajifunza vitu vingi, hata vile ambavyo tulikuwa hatuvijui tutavijua tu, kwa sababu hii ni dunia ya ukweli na uwazi. Sasa hivi agano lake limetimia, na alisema kwamba kila goti lazima atafanya nini? Litapigwa, na kila kinywa lazima kitatambua kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sasa tukiangalia kwenye maandalio ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wapendwa, naombeni tuangalie huko. Nimesema Luka 1 mstari wa 26 mpaka 38. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwape kitu kingine pia. Unajua hapa duniani kila mtu ana malaika wake. Sisi tunaelewana?
Amen.
Kila mtu ana malaika. Na Biblia imethibitisha kwamba kuna malaika wengi sana. Malaika wako wengi sana. Haleluya. Lakini makazi ya malaika ni mbinguni. Na sisi binadamu hatuna uwezo wa kumtuma malaika. Ila sisi tuna uwezo wa kumwomba Mungu ili Mungu amtume malaika. Yaani wewe huna uwezo wa kumwagiza malaika fanya hivi, kwa sababu malaika ni roho. Malaika hana jinsia. Malaika hana mfupa. Malaika ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Japo malaika ni kama sisi, ni watumishi kama sisi. Hujai kusikia malaika ameoa? Hiyo haipo. Sasa kuna malaika wengi, lakini malaika ambao wanatambulika ni malaika watatu. Wanaotambulika niliobahatika kuwasoma ni watatu. Kuna malaika mmoja anaitwa malaika Rafael. Huyu ni malaika wa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na afya mbovu, huyu ndo anashughulika. Malaika Rafael. Wa pili namuitaga komando wa vita. Yeye huwaga achekagi. Yaani kama mchawi ameamua kukuroga, yeye anaenda kumpasua mchawi, anaitwa malaika Mikael. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo pale uliona alipomkunguta shetani kutoka kule akashuka duniani. Sasa kama tunaelewa hapa.
Hivi vitu kama mnasoma Biblia nadhani mnaelewa. Ali kazi yake ni taarifa, anaitwa malaika Gabriel. Bwana Yesu apewe sifa. Ambapo watumishi wengi karibia wote huwa tunaletewa taarifa na malaika huyo. Anatumika sana kuleta taarifa. Sana, yeye ni baba wa taarifa. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Luka hiyo sura ya kwanza, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka kuendelea kule chini, utaona kwamba ilipofika mwezi wa sita, malaika Gabrieli, malaika wa Bwana, alitumwa na Mungu kuja kuleta taarifa kwa Bikira Maria. Wangapi wamepata hizo sehemu? Ya, unaweza ukasoma mtumishi wa Mungu ili tupate vivid example.
Nitasoma Luka 1 kuanzia mstari wa 26. Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimesema kuna malaika watatu: Rafael, Mikael, Gabriel. Nilisema malaika wa taarifa ni nani? Gabriel.
Gabriel.
Ndio umeona hapo. Mungu akamtuma malaika wa Mungu, akatumwa na Mungu alete taarifa kwa Bikira Maria. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuweza kumtuma Mikaeli kwa sababu haiviingiliani. Hauwezi kuvaa viatu vyote vya mguu wa kulia. Alafu kuimba ni kupokezana. Mwingine unaimba biti, mwingine unaimba verse. Ukisoma vizuri historia ya Bikira Maria na ukisoma vizuri historia ya Yusufu, wale watu walikuwa ni wacha Mungu.
Amen.
Wale watu walikuwa ni wacha Mungu kweli kweli, na ndio maana alikuwa nani? Bikira. Walikuwa ni wacha Mungu. Yusufu mwenyewe kuna kipindi akasema hii ni dhihaka, nawezaje kumuoa mwanamke ambaye ana mimba? Mimi naweza nikamwacha kwa sababu itakuwa ni kituko. Na Biblia inasema kwamba alikuwa bado hajakutana naye. Ndio inavyosema. Kwa hiyo aliogopa jamii, naomba mnyamaze watoto. Aliogopa jamii itamuonaje, kwa sababu yeye alikuwa anaishi utakatifu. Kumbe hapo inatupa tafasiri, watumishi wa Mungu hatutakiwi kuwa na mambo ya ajabu. Si kama tunaelewa kwamba ile picha ambayo tunaonyesha kwenye madhabahu iweze kureflect katika maisha yetu ya kawaida.
Amen.
Si tunaelewa? Kwa sababu sisi ni picha. We are servant of God. Kwa hiyo watu wote wanatuangalia sisi. Hivi leo ninapohubiri kuna watu wengine wanatamani, wananiangalia jinsi ninavyohubiri, ipo siku nao watahubiri kama wao. Kwa kama nitahubiri kwa ubisho, na wao watakuja kuhubiri kwa ubisho, alafu Mungu atakuja kuniuliza mimi kwa sababu I'm the source of them. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo utakatifu ndio unaotakiwa. Kumbe Yusufu na Bikira Maria walipata kibali cha kuweza kuletewa ujumbe kutoka kwa Mungu kwa sababu walikuwa wamepata kibali kutoka kwa Mungu kulingana na maisha yao. Alafu malaika anapokuwa ametumwa kwa Mungu, hautaweza kufurahi wakati huo. Wewe angalia, soma vitabu vyote, soma vitabu vyote, soma historia zote za watumishi wa Mungu walioitwa, wanapotokewa na malaika, huwezi kufurahi wakati huo. Utaona kwanza kidogo abishane. Si unaona hata Bikira Maria mwenyewe akasema kwamba akafadhaika moyoni mwake, kwa sababu ni kitu cha ajabu, na Mungu anafanya matendo makubwa, maana kwamba akiamua kukutendea jambo, yaani utabaki unashangaa, hivi ni mimi au ni nani? Kwa sababu gani Mungu amenitendea mimi? Kama jinsi mama alivyokuwa anasema pale, anasema kwamba wadogo zangu sijui watatu wamefariki, mimi ambaye nilikuwa wa kwanza, kwa nini sijafariki mimi? Kumbe ni Mungu ambaye bado anahitaji kumtumia. Ndio maana ajabu, Mungu ana kusudi lake, hawezi kumwondoa mtumishi wake wakati bado hajamaliza kazi yake. Sijui kama tunaelewana hapo.
Amen.
Lazima tujue ukuu wa Mungu. Lazima tumuelewe Mungu kiundani. Ukimwelewa Mungu kiundani, hakuna mtu yoyote atakaye kubabaisha.
Amen.
Bwana Yesu amezea zaidi. Hayo yalikuwa Ni maandalio ya kuzaliwa Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba ilikuwa ni mwezi wa 6, akatuma malaika. Hebu niambie, katika hiyo Nazareth hawakuwepo wanawake wengine? Hawakuwepo wanaume wengine? Walikuwepo, lakini kwa nini Bikira Maria? Kwa nini Bikira Maria? Biblia inasema kwamba ukisoma historia zao utaona kwamba yule mama alikuwa anakesha, analia, anafunga. Hata yule Yusufu alikuwa anafunga, anafunga. Lakini leo Wakristo tumekuwa hatufungi, wala tunachokuwa tunakiabudu hatukiamini. Ni shughuli. Yaani tupo tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivi mchungaji amesemaje hapo? Hivi amesemaje? Kwa hatumaanishi. Ndio maana iko hivyo hivyo. Lakini ukimaanisha, ukijua kwamba ni nini ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako, ni lazima utafanya connection na Mungu, lazima aseme na wewe. Sikiliza nikwambie, mimi ni binadamu kama wewe. Wote tuna macho mawili, wote tuna miguu miwili. Kama nimeweza kutumiwa na wewe, watoto wako wanaweza kutumiwa, hata wewe unaweza kutumiwa. Ni wewe mwenyewe kutayarisha moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana. Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Luka ile na ule mstari wa 37 inasema kwamba kwa kuwa kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Kwa maana kwamba linaloshindikana kwa binadamu, kwa Mungu ni mteremko mwanawani. Akiamua kukutumia, anakutumia, hata kama ukiwa kikongwe anakutumia. Ni wewe mwenyewe moyo wako umeuandaa vipi? Kwa maana kwamba Mungu aliona kwamba ana uhitaji wa binadamu. Alafu nikwambie kitu, nikwambie siri moja. Mungu alikuwa na uwezo wa kumshusha Yesu bila kuzaliwa. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana utaona kwamba mimi nilishuka duniani. Yesu anasema mimi niliyeshuka duniani nimetumwa na aliyenileta na nitasikiliza aliyenipeleka. Alitumia maneno aliyenipeleka. Kwa maana kwamba yeye alikuwa na uwezo wa kushuka, yani anashuka anadondoka kama jinsi aliamua kumtumia Bikira Maria ili watu tuweze kumwamini. Ili tumwamini, kwa sababu Yesu ulikuwa unaweza kupiga naye story. Kipindi anatembea na wanafunzi wake, walikuwa wanakula mikate, walikuwa wanatembelea watu, alikuwa anajichanganya na watenda dhambi, si ndio? Ni kitakatifu, kwa maana kwamba kitakuwa hakina dhambi hata ya asili hakuna. Hapo ukitaka kujiuliza sasa, utaona kwamba yule mtu alishushwa kabisa moja kwa moja, lakini ilikuwa ni kwa kupitia nini? Tumbo la Bikira Maria. Yaani utakuja, kwani Biblia inasema kwamba watu wote tumefanya nini? Tumepungukiwa, si ndio? Watu wote, si ndio? Kumbe Yesu pale, unajua Biblia inabidi uielewe vizuri. Japokuwa Mungu Yesu anaitwa mtu, lakini hakuwa mtu kabisa 100%. Alikuwa ni Mungu. Kwa sababu Mungu anasema kwamba hakuna aliye mkamilifu lakini Mungu peke yake, si ndio? Si tunaelewa na pendo? Kwa maana kwamba Mungu alimtumia Yesu aingie kwenye tumbo la Bikira Maria kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu, na kile kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu. Na ukiangalia historia ya Yesu jinsi alivyokuwa, alikuwa mtoto mdogo, lakini alikuwa na maneno ya hekima. Alikuwa anawakaliza watu wenye madevu yake. Ulikuwa ni uwezo wa ajabu. Na utaangalia kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa ajabu, kukua kwake kulikuwa ni kwa ajabu, hata kufa kwake Yesu kulikuwa ni kwa ajabu. Kwa sababu hata pamoja na wanafunzi wake wote wale 12, hakuna hata mwanafunzi mmoja aliyekufa kama Yesu. Hata Petro alining'inizwa kichwa chini, miguu juu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliweza kufanya hivyo ili tujue kwamba yule aliyemtuma ni kama binadamu wetu wa kawaida, japokuwa ndani yake kuna uungu. Japokuwa Yesu, Biblia inasema kwamba alifanyika masikini ili tuweze kuwa tajiri. Alichukua masikitiko yetu, ili sisi huzuni zetu tuweze kuinuliwa kwa viwango vya pekee. Lakini leo tunaenda kinyume na yeye. Mimi niwaambie kitu cha ukweli. Kama kweli umeamua Usiigize. Mimi nawaambiaga samahani sana. Samahani sana. Niliwaambia kwamba mimi sometimes anakuwa mwinjilisti, sometimes mchungaji, sometimes, ila mimi ukweli nitakwambia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe unakuja kanisani kwa ajili ya kumridhisha mchungaji.
Amen.
Wala usije mchungaji, usije kanisani kwa sababu ya kuongeza idadi ya watu kanisani. Bali uje kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu. Kwa sababu mchungaji hana mbingu ya kukupeleka. Mimi sina mbingu ya kukupeleka. Mimi nipo kwa ajili ya kukutengenezea njia ili uweze kuona ufalme wa Mungu, lakini sina mbingu ya kukupeleka. Na ndio maana ninapohubiri Injili, nahubiri Injili ya Kristo, sihubiri Injili yangu. Kwa hiyo unapokuwa mlokole, unapokuwa kweli umetoka katika giza, umaanishe kweli upo katika nuru. Sio unakuwa katika nuru lakini matendo yako yanakuwa katika giza. Sasa unafanya nini? Unakuja kanisani saa 2, saa 3 unaenda kwa mganga. Sasa bora uende kwa mganga elewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mnaelewa?
Amina.
Mikuki inachoma. Bwana Yesu apewe sifa. Ikikuchoma unatafuta maji ya uzima unamezea hapo, unasema asante Yesu kwa neno tamu ambalo limeniponya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hivyo, kwa sababu tusipowaambia ukweli, tutapotea. Alafu Biblia inasema kwamba mkiwatawanya kondoo zangu, mimi nitakuja, mimi nitawafukuza, alafu mimi nitawachunga kondoo zangu. Sasa kabla Mungu hajamtuma mwanaye kuja kututimua sisi wachungaji, ni bora tuwaambie ukweli, kwa sababu Biblia inasema kwamba ukweli itawaweka huru. Kwa lazima tuwaambie ukweli ili muweze kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipotuma yule malaika akaenda kwa Bikira Maria. Bikira Maria alifadhaika, kwa sababu ukitokewa na malaika hauwezi kufurahi wakati huo, utapata huzuni. Lakini baadaye alimwambia kwamba usiogope, mimi ni malaika wa Mungu. Tena alitaja jina lake, akasema mimi ni malaika Gabriel niliyetumwa. Lakini ukiangalia Mungu naye alikuwepo pale. Kwa akampeteza taarifa kwamba atakuja kuzaa mtoto mwanaume na atamuita Yesu. Tunakuja kwenye faida za kuzaliwa Yesu Kristo. Namalizia ili twende nyumbani. Kuna mvua imekatika. Asante Jehova. Haleluya. Baba alisema kwamba inatuandalia njia. Sasa na sisi tunapita. Amen.
Amen.
Kwa tunaenda kumalizia kwenye faida. Zipo faida nyingi, naweza nikasema kuanzia sasa hivi mpaka miaka ina. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza ni kuleta upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Upatanisho. Bwana Yesu apewe sifa. Analeta upatanisho kati ya wanadamu na nani? Na Mungu. Kwa sababu unajua sisi tuna dhambi, si ndio? Sisi tuna dhambi na tumeshamtenda sana Mungu dhambi. Bwana Yesu apewe sifa kwa Mungu. Tumeshamtenda sana Mungu dhambi, kwa maana kwamba haikuwezekana sisi wenyewe kuweza kuleta upatanisho na nani? Na Mungu. Amen. Na mimi tuangalie hapo. Upatanisho ni huu. Huyu ni mwanadamu. Nimetolea mfano. Huyu ni mwanadamu. Huyu ni Yesu. Alafu huyu ni nani? Ni Mungu. Sasa ngojeni niwaambie kitu. Najua mnasomaga maandiko, pengine mnakuta mnaangalia au pengine mnaelewa, lakini leo mtaelewa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo yupo katikati hapa. Sisi tunaelewa wapendwa? Ndio maana akasema hivi, huyu mwanadamu hawezi kuruka kwenda kwa baba yangu bila kupitia kwangu. Sisi tunaelewana? Na alisema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna yeyote atakayemwona Mungu bila kupitia kwangu. Kumbe ili uweze kukubalika na Saboni lazima umkubali Yesu Kristo.
Amen.
Kumbe yeye ni upatanisho kati ya binadamu na Mungu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Na Biblia inaendelea kusema Kwa lazima mkubali huyu. Yaani lazima ukubali. Kwa mfano kama nikiwaambia kwamba hivi upende usipende, ili kuona ufalme wa Mungu lazima ukubali Yesu, utakuwa nimekosea. Mama mchungaji unisaidie. Yaani upende usipende, ili uweze kumwona Mungu, ili uweze kuona ufalme wa Mungu, ni lazima mkubali Yesu. Nitakuwa nimekosea?
Hujakosea.
Piga makofi. Sasa kwa injili kama hiyo unakosaje kwenye mkutano? Yaani unakosaje hata kumwalika ndugu yako aje pale kwenye mkutano? Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio njia. Ukitaka kwenda Siwa, ukitaka kwenda Musoma, hivi unapitia huko. Lazima upitie pale, si ndio? Hata kama utazunguka lazima upitie pale. Yaani ukitaka kula ni lazima upitishie kwenye hii, labda unafanyia operation, ndio mambo mengine. Lakini kumbe Yesu ndio. Hapo nzuri ni kwamba unajua sisi tumepata neema. Wapendwa, sisi tumepata neema. Unajua neema gani? Kwa hiyo niwaambie, nawaibia siri. Kwenye kitabu cha Mwanzo, sawa? Kwa yaani ile Agano la Kale, Yesu alikuwa bado hajajulikana. Yaani alikuwa amefungwa, si ndio? Kumbe sisi tumezaliwa katika Agano Jipya, si ndio? Kwa maana kwamba kama mtu alifanya makosa mara ya kwanza, hautakiwi kufanya tena makosa. Sasa waulize wale ndugu zetu, kwa nini wanaenda kwa waganga? Maana zamani kulikuwa na uganga. Hawamkumbuki Farao alifanya nini? Aliita watu pale kuhusu yale manyoka. Hawamuelewi. Lakini nyoka ya Musa ikawameza wale kamole. Kwa maana kwamba Mungu ni mkubwa, jinsi yule nyoka alivyokuwa ametanua mdomo wake, ndivyo jinsi ambavyo uwezo Mungu unakuja kwako na wewe utawameza maadui zako. Hakuna yeyote atakaye, kwa sababu Mungu, ngoja, Mungu anatupenda wewe. Mimi nawaambia Mungu anatupenda, japo sisi tunachukulia vitu poa, lakini Mungu anatupenda sana. Ni kumtafuta tu. Na Biblia inasema kwamba anayenipenda mtafuteni maadamu nipate. Tena kuna kitabu kinasema kwamba angalau nadhani kwenye kitabu cha Wakorintho inasema kwamba hata kwa kupapasa papasa. Unajua maana kwa kupapasa papasa? Yaani kwa mfano, yaani hata kama umefumba macho utaangalia roho yake. Umtafute kwa njia hiyo, kwa maana kwamba tafuta Mungu kwanza, hata kwa kupapasa papasa mwanawane, ili akianza kukuinua wewe, ukifanya mambo yako yanapasuka, ukifanya biashara yako inastawi, ukiamua kuzaa wewe unazaa, alafu watoto wako wanabarikiwa, kwa sababu tayari uko na Yesu ndani. Yaani habari unayo. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu ukiwa unampokea Yesu Kristo, ukiwa kweli ni mlokole ambaye unajiamini, hakuna mtu atakayeweza kukutesa. Yaani ukisikia mabundi yanalia nyumbani kwako, unasema haleluya, wapo kwa ajili ya kunipigia gitaa ili niweze kulala vizuri. Haina haja kwa jina la Yesu. Wewe acha mbwembwe. Acha wakupigie mziki ulale mwana wale, kwa sababu wapo kwa ajili ya kukupigia gitaa. Ngoja nikwambie, naenda kumalizia. Kuna mtu mmoja anaitwa Sauli. Mnamjuaga Sauli? Sauli bwana alipataka ufalme, alipataka kazari kidogo akapewa ofa na Mungu. Na Biblia inasema kwamba alikuwa na roho mbaya. Alikuwa na roho mbaya. Sasa unajua Mungu akiamua kumtumia mtumishi wake, hampaki kipaji kimoja, anampa vingi tu, yani vingi, kwa sababu yeye ndiye ana vipaji vyote. Kwa hiyo karama zote anampa. Sasa Daudi alipewa karama pia ya kupiga vyombo. Si unaelewa? Kuna wakati lile jamaa alikuwa linaonyesha chuki, alafu alikuwa yaani hasira ikipanda, hasira yake ikipanda, ilikuwa haiwezi kulala. Siku moja nikasirika, nikasema naombeni mniitie Daudi. Mniitie Daudi ili niweze kulala. Kwa Daudi alikuja akashika kile kinubi, ndio akawa anasinzia, anapigiwa tu gita. Kwa hiyo kama wachawi watakuwa wanakupigia makelele, wanafikiri kwamba wanapigwa na kusumbua, kumbe wanakusindikiza ili uzidi kuvuta shuka vizuri. Lakini ukiwa na Yesu ndani, Daudi alikuwa na Yesu, ndio maana alikuwa hababaiki. Sisi tunaelewana hapo? Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naenda kumalizia faida nyingine. Yesu alizaliwa ili kuponywa nafsi zetu. Nafsi zetu, mwili na roho tumeponywa kwa sababu Yesu alizaliwa.
Ukisoma kitabu cha Isaya, Isaya 53 kuanzia ule mstari wa 3 mpaka wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba binadamu tulimdhania kwamba Yesu amepigwa na nani? Na Mungu. Amelaniwa na Mungu. Kumbe kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Kumbe Yesu alizaliwa, akakua, alafu akateswa. Alipopigwa pale mimi nikapokea uponyaji, ndio maana nimesimama hapa mbele zenu leo. Alipopigwa akaumia, ndio maana leo umeiona hii Christmas ya mwaka 2020. Na habari ni kwamba hawataweza kukuzuia kumuona mwaka 2021. Yaani si kama tunaelewana wapendwa. Hata kama wazungumze maneno ya rangi nyekundu na nyeupe, hawataweza kuzuia ukuu wa Mungu kutokea kwenye maisha yako. Kwa maana kwamba Yesu alipokuwa amezaliwa, alikuwa, Biblia inasema kwamba alikuwa katika hekima na haki. Alipokuwa pale baadaye, kwa sababu alikuwa ametumwa na Mungu kwa kazi maalum, baadaye alipokuwa ikabidi aweze kutukomboa mimi na wewe kwa dhambi zetu. Na ilitakiwa kwamba ili kuweza kutukomboa, ilitakiwa kwamba damu lazima imwagike. Ndio maana Yesu alizaliwa kawaida, sawa, na akapewa mwili ili aweze kutoa damu, imwagike ile damu yake ili tuweze kupata ukombozi, kwa sababu yeye ni mkombozi wa ulimwengu. Na Biblia inasema kwamba sio mkombozi kwa ajili ya mchungaji aliyesimama mbele yake. Yesu hakuja kwa ajili yangu peke yangu wapendwa, alikuja kwa watu wote. Alikuja kwa watu wote. Sema Yesu alikuja kwa watu wote. Sema Yesu alikuja kwa watu wote. Kwa maana kwamba hata masikini, tena Mungu anawapenda sana masikini kuliko matajiri. Hivi unalijua hilo? Watu wengine hamuelewi. Mama, Yesu, yani Mungu wetu anawapenda masikini kuliko matajiri. Do you know that? Ngoja nikwambie. Alisema hivi, heri maskini wa dunia, maana ni matajiri wa mbinguni. Alafu pia akasema, akamzuru mtu mmoja mfarisayo, akamwambia, wewe na utajiri wako hautaweza kuona ufalme wa mbinguni. Yaani ni bora ngamia apite kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme. Kumbe Mungu anapenda watu masikini. Haleluya. Yaani kwa kwamba usifadhaike. Usifadhaike. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu leo unaweza kuwa unatembea kwa mguu, watu wakapita wanakumwagia maji kwa sababu hauna gari. Lakini mwanaume mbinguni inakuwa ni vice versa. Yule alikuwa anaendesha na dada, njoo kwa ajili ukate nyasi hapo. Njoo ukate nyasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Biblia inasema kwamba fanyeni vitu vyote kwa kufaidiana, kwa sababu watu wote ni sawa. Sema juu kwa miguu yako.